Mzee Okeyo Otieno katika shamba lake eneo la Tropical, eneo bunge la Endebess. Japo ni shamba lenye utata, hajakata tamaa. Ni mzee ambaye amekuwa akihangaika na kesi ya shamba hili kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Juhudi zake za kupata cheti cha umiliki wa shamba hili zimekabiliwa na masaibu si haba, kwani kuna watu wanaodai umiliki wa shamba hili pia. Ni hali ambayo imemsukuma Mzee Okeyo kuelekea mahakamani ili kutafuta usaidizi wa kisheria ili kuthibitisha kuwa yeye ndiyo mmiliki halisi wa shamba hili. Lakini matunda ya juhudi zake zimesalia mahakamani tangu kifo cha babake ambaye anadai ni mmiliki halisi wa shamba hili na aliachiwa kama urithi. Anadai kuwa tangu yeye kuingia mahakamani mwaka 1984 hadi kufikia sasa kesi hiyo haijafikia kikomo hata baada ya kesi hiyo kusikizwa na zaidi ya majaji 11 katika muda huo wote.
Kwa sababu hakuna mahali ingine naweza enda, na hii shamba ndio mahali imesaliwa na tumelima kama yetu. Baba amekufa kama anawachia sisi hii shamba ni yake.
Sio masaibu yanayomwandama Mzee Okeyo pekee, bali katika kaunti ya Trans Nzoia kuna zaidi ya kesi 230 ambazo zimekawishwa kotini. Hii ni kutokana na upungufu wa maafisa wa mahakama na majaji katika mahakama ya Kitale.
Jaji ni mmoja tu wa High Court ambaye anafanya kesi za mashamba na unakuta kwamba anafanya kwa kaunti tatu.
Ni swala ambalo limewafanya wanaofuata kesi hizo kusalia katika lindi la umaskini kutokana na gharama za kesi na pia kukosa hatimiliki ili kujiendeleza maishani.
Kama wangekuwa na matitle deed ya hizi mashamba ambazo wanakaa ndani, wangepata loan wanaweza kujiendeleza na watoto wao wasome.
Sasa wanaharakati katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kubuni vitengo maalum vya kushughulikia na kutatua kesi na mizozo ya mashamba ili kuondolea dhiki wakazi wengi ambao wanahangaika kwa kipindi kirefu.
Kucheleweshwa kwa haki ni kunyimwa haki. Hivyo basi ipo haja kwa idara ya mahakama kuhakikisha imeongeza maafisa wa mahakama katika kaunti ya Trans Nzoia ili kushughulikia kesi hizi ipasavyo. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiyabai.